Hii ni Arusha One TV, jina langu ni Awadh Rashidi. Ikulu ya Kremlin imesema iko tayari kwa uhusiano wenye kujenga na Bi Giorgia Meloni baada ya Italia kumchagua katika uchaguzi uliofanyika katikati ya mwezi Septemba baada ya kujiuzulu kwa aliyekuwa waziri mkuu wa Italia Mario Draghi. Wakati huo huo, taarifa kutoka Moscow zinaeleza kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin amempa uraia wa Urusi Marekani Edward Snowden, afisa wa zamani wa usalama wa taifa wa Marekani. Snowden mwenye umri wa miaka 39 alikimbia Marekani na kupewa hifadhi nchini Urusi baada ya kuvujisha mafaili ya siri mwaka 2013 ambayo yalifichua operesheni kubwa za uchunguzi wa ndani na kimataifa zinazofanywa na idara ya usalama wa taifa ya Marekani NSA. Baada ya Urusi kutangaza kumpa uraia Snowden, msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni wa Marekani Ned Price amesema msimamo wa Marekani wa kutaka Snowden kurejeshwa kujibu mashtaka yake yanayomkabili haujabadilika. Huku hayo yakijiri, huko Vladivostok, Urusi ya Mashariki, maafisa wa usalama wa Urusi wametangaza kumkamata Motoka Tatsunori, afisa wa ubalozi mdogo wa Japani, kwa mashtaka ya ujasusi baada ya kuomba habari za siri. Huko Hungary, waziri mkuu Viktor Orban amesema wanaandaa mchakato wa kura ya maoni kuhusu vikwazo vya Umoja wa Ulaya vilivyowekewa Urusi. Waziri mkuu huyo amesema vikwazo hivyo havikuamuliwa kidemokrasia, lakini viliamuliwa na warasimu wa Brussels na wanasiasa vigogo wa Ulaya. Kauli kama hizo zimetolewa pia na mwakilishi wa Ireland Kusini katika bunge la Umoja wa Ulaya Mick Wallace, ambaye amesema mishahara inaporomoka kote Ulaya, watu wanahitaji malipo ya ziada baada ya gharama zote za maisha kupanda. Mbaya zaidi, Umoja wa Ulaya unaweka kipaumbele chake katika vita vya Marekani na NATO badala ya maslahi ya raia wao wenyewe. Huko Moldova, rais wa nchi hiyo Maia Sandu ametishia kuwanyima haki raia wa jamhuri hiyo ambao watashiriki katika mapigano upande wa Urusi. Na huko Cyprus, Rais Nicolas Anastasiades amelazimika kusitisha mkutano wa waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov baada ya Umoja wa Ulaya kuikataza Cyprus kukutana na maafisa wa Urusi. Wakati hayo yakijiri, inaarifiwa bunge la Marekani limeidhinisha kifurushi kipya cha msaada wa kijeshi cha karibu dola bilioni 12 kwa Ukraine. Mimi ni Awadh Rashid na hii ni Arusha One TV.
101.7.